Kwenye red corner, Hassan Mbatia. Kwenye blue corner, huyu anacheza style ya southpaw, amecheza jumla ya fight 12, ameshinda fight 8, ana KOs 4, amepoteza fight 3 pekee. Allow me to introduce kwenye ulingo Isaya Ally. Pambano lenye round 6. Bondia Isaya Ally, tunakuomba ulingoni.
Anaonekana ni bondia mzoefu kabisa. Okay. Isaya Ally kutoka kocha maneno. Zibwaga raundi 6 za kibabe. Na mnaona kocha refarii amewaita katikati na kuongea nao mabondia wote wawili.
Tiini amri zangu na mjilinde kila wakati. Kuna mtu mwenye swali? Tachika.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Round ya kwanza.
Mmoja akiwa bondia mzoefu blue corner, mmoja naona kama ni bondia underground, hana mapambano mengi. Ngoja tuone vitasa vinavyopigwa. Okay. Safi, mwanza vizuri taratibu. Mwanza kwa kasi kali, na spidi nzuri na utulivu mzuri. Safi, naona focus nzuri. Mabondia wawili, mmoja akiingia anataka kumaliza, huwa anaona sio kweli. Naam. Naona bondia kama kazidiwa nguvu hivi. Bondia kazidiwa nguvu huyu wa red corner. Naona bondia huyu sana nguvu kidogo. Bondia wa kocha maneno. Asante, punch nzuri. Kwepa ametoka. Piga. Dogo anachomfurahisha dogo aogope afa ana macho.
Piga body punch. Sana. Mechi bwana sidhani kama itaisha. Mara mmoja kazidiwa ugali huyu, mmoja huyu kazidiwa nguvu. Sana mbona Isaya akipeleka makonde yule ana gadi nzuri. Na gadi fulani nimeelewa. Japokuwa usiona anaacha wazi. Bauti yenye utulivu kidogo lakini bado sija.
Mwisho wa round ya kwanza.
Sababu ndo raundi ya kwanza hii, ngoja tuone raundi ya pili inayokuja.
Bauti na jumla ya round 6 inamkutanisha bondia Hassan Matia kwenye red corner na Isaya Ally kutoka blue corner.
Safi. Isaya blue corner.
Niwakumbushe tu mabibi na mabwana, medali ambazo zinatolewa usiku wa leo kwa mkubwa na Tite Agency,
Au Mbatita huyu red corner. Kama ana nguvu hivi, ili mmoja wa blue corner ana nguvu.
lakini pia tuwape pongezi ya kutosha na hongera nyingi Fay Heroes Sports Promotion ambayo ndo waandaaji wa usiku wa leo wa ngumi Kimbunga.
Ngoja tuone raundi ya pili ikiingia. Manake raundi ya kwanza bwana sikufichi na utulivu sana, inabidi utulivu sana.
Tuko live pale YouTube Fay Heroes TV
Raundi ya kwanza inabidi utulivu, kujilinda, kufanya nini,
na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimejitokeza usiku wa leo wa ngumi Kimbunga.
kuona punch ya mpinzani.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Raundi ya kwanza kwa ina mambo mengi, kwa hiyo inabidi utulivu wa juu. Tuone raundi ya pili itakuwaje.
Round ya pili,
Yes, number 2. Bwana changamkia. Asante, makonde makali kabisa, kazidiwa nguvu, makonde makali. Asante, kamaliza. Isaya kamaliza, kamuingia punch. Refa kaingia kati kaokoa, kamaliza. Pambano limeisha.
mwisho
Pambano limemalizika kwa KO bwana.
wa bout ya nne imeisha kwenye round namba 2.
Makonde bwana yule ametika kidevu na nguvu pia alizidiwa bwana.
Subiri matokeo ya judges.
Bwana Mbutite nani wa red corner. Amezidiwa nguvu, kasi, speed. Amezidiwa nguvu, kasi, speed. Kwa hiyo bwana, naona bwana Isaya akatumia fursa hiyo kupiga combination na kumaliza pambano. Safi kabisa. Nasubiri majaji bwana. Lakini mechi tayari ina matokeo.
Matokeo ya judges ni kama ifuatavyo. Mshindi ni kutoka blue corner, Isaya Ally by TKO.
Vipi hali? Safi kwema?
Isaya Ally, subiri uvalishwe medali. Hassan Matia, unaitwa kwa officials. Bondia Hassan Matia, unaitwa meza kuu. Bondia Nasib Ramadhan anapanda ulingoni kwa ajili ya kumvalisha medali Isaya Ally ambaye ameshinda kwenye bout ya 4 kwa TKO.